Tajiri afike mahali atuachie timu, waje wengine.
Mo awache timu.
Aache Simba. Miaka yote Mo yeye ni kulalamika anapata hasara. Sasa hii biashara umelazimishwa? Akatamka siku moja Simba si biashara. Sasa wewe umelazimishwa, kwani usiache Simba? Mbona ulienda Africa Lion ya Mbagala uliiacha? Ulienda kwenu Singida, mbona uliiacha? Amekuja Simba baada ya kuona biashara ipo. Wachezaji, mimi mmoja kwenye klabu ya Simba bado kwenye jezi zetu anatangaza matangazo yake, biashara yake, biashara zake zinatoka, lakini yeye analalamika anapata hasara. Mwaka jana Yanga walipata walisoma mapato na matumizi ni bilioni 18, 19. Matumizi yao ilikuwa ni bilioni 18 na milioni 500. Faida wakabaki na mkononi milioni 500. Ni faida waliopata. Sasa yeye Mo kila siku anapata hasara. Mimi ningeomba iache Simba, tujaribu sehemu nyingine.
Sasa Simba, kama shabiki wa Simba, unafikiri inatokaje hapa?
Kwa sababu kabla
Mimi nataka nifahamu kwa sababu unaamini Simba sasa hivi marumbano, watu wamerumbana sana. Kunahitajika solution. Tunaona kuna viongozi wa serikali wanaongea, kuna viongozi wa bunge na wengine ambao pia wanazungumza, lakini bado solution haijapatikana. Kila mmoja analalamika tu.
alafu TAKUKURU ni watu wa kuchunguza, hawa watu wawekwe ndani, basi majela yako, magereza yako kwa ajili ya hiyo, basi wachezee jela. Gereza la Keko lipo, Ukonga ipo, Segerea ipo, magereza matatu yanawahusu moja kwa moja hao mabwana. Kama TAKUKURU itaona kweli wanakosa, CAG wa kwanza, tafaidi ya mkabidhi TAKUKURU watu.
Kwenye Like Media, hii ni sehemu pekee ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na kikubwa sana bwana, niko hapa maeneo ya panaitwa Zainabu Restaurant. Hapa ndipo ambapo nakuja kufanya interview na kocha Mwenda. Kikubwa zaidi utakuwa unafahamu kuhusiana na masuala mazima ya Simba yanayoendelea. Huyu ni kocha ambaye nakuja kuzungumza naye na ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tutakwenda kufahamu mengi ambayo yeye binafsi anayazungumza, hasa hali na mazingira ambayo yanaendelea Simba sasa hivi, kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, yeye anasemaje? Na tuko Zainabu Restaurant hapa ambapo bwana hapa kuna msamaki mmoja mkubwa sana, kuna ugali wa dona, kuna maziwa, kuna pilau, kuna biriani, kuna nini, kuna kila kitu ambacho kinapatikana hapa. Na ukija hapa basi mambo yako yanakuwa mazuri mazuri. Mimi hapa niko na Mwenda, tuenda kupiga vitu. Mimi tayari hapa naenda kupiga kitu cha dona. Na maisha yanaendelea vizuri kabisa. Kama vipi na wewe sogea sogea hapa, lakini pia ukitumia unga wa Uhuru sembe inakuwa fresh. Mimi natumia Uhuru dona ambayo niko nayo hapa kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea kwa mambo mazuri. Wahudumu kama hivi unavyoona bwana, wasalimie kidogo kule, watazame kidogo. Hey. Yes, kikubwa sana ni hicho ambacho niko na kocha Mwenda, hii tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo. Kocha Mwenda, mambo vipi?
Safi kwema.
Safi, mambo yanaenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona unapiga vitu hapa.
Si unajua kujihami mchana huo. Napiga
Na hapa ndo Zainabu Restaurant.
na ni kwa mara ya kwanza ni wa Mwenge, lakini siwahi kuingia hapa. Wewe ndio umeniambia bwana kuna vitu vizuri hapa. Hem, kwanza yafanya hapo upate menu kidogo.
Kabisa. Karibu sana. Bwana, wakati tuendelea kupiga piga vitu hapa, tuzungumze kuhusiana na swala zima la wekundu wa Msimbazi Simba. Hali ilivyo sasa hivi unaweza ukaizungumzaje?
Haya mambo ndugu mtangazaji nilishawahi kuyazungumza. Nilishazungumza toka awali. Ndani ya Simba kuna 1 2 3. Lakini wakaziba pamba kwenye masikio yao. Leo hii ndio kinachotokea. Mimi wala sishangai. Nilijua siku zote dhuluma huzaa dhuluma. Hawa waliingia kwenye madaraka, hatukuwapenda, hatukuwachagua. Walifanya janja janja wakaingia kwenye madaraka ya kuiongoza Simba. Lakini hatukuwapenda, hatukumpenda kuanzia rais ambayo ni mwenyekiti Mangungu, lakini akaingia kwa ujanja ujanja kumlinda maslahi ya tajiri. Leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu, Simba tumekuwa nafasi ya tatu. Ndio maana matatizo haya yamekwenda kutokea. Lakini
Kwa hiyo kama mngechukua ubingwa au nafasi ya pili, wala haya mambo asingetokea.
tusingeweza kuchukua kwa sababu walifanya dhuluma, walitengeneza matumbo yao mbele. Hawakujua kwamba tunaenda kuwakilisha wanachama na klabu ili ule vizuri, klabu iperform ikae katika nafasi nzuri. Lakini wao hawakujua kwamba Ni mazoea. Hawakujua kwamba kuna siku watu watachachamaa, na kuchuchamaa ni baada ya Simba kufanya vibaya kuwa nafasi ya tatu. Lakini ingekaa nafasi ya pili kwenda klabu bingwa isingetokea hivyo. Basi mambo walioyaandaa ndio yamekwenda kwenda hivyo.
Lakini hali ambayo inaendelea Simba sasa hivi, kwa upande wako unafikiri kuna urahisi wa kuyasawazisha mambo? Kwa sababu ukiangalia upande wa mwekezaji naye analalamikiwa, upande wa viongozi na kama hivi ambavyo wewe unalalamikia, kuna hali ambayo unaweza kusema kuna utulivu ambao utatokea siku za hivi karibuni ndani ya Simba, au unaweza kaathiri mpaka usajili wenyewe?
Yaani na utaasiri sana. Na siku zote Simba waga hatuna usajili bora kama Yanga Afrika. Sasa matatizo yamezidi. Wangekuwa na wachezaji wazuri, siku zote uongozi mzuri huandaa timu nzuri. Mkulima anaandaa shamba, anatafuta mbolea nzuri, mbegu bora ili aweze kuvuna. Sasa hao viongozi wetu hawakuwa tayari, walikuwa tayari kwa ajili ya wizi wao, kujinufaisha wao, hawakuleta wachezaji wa maana. Ndio maana imekwenda kutokea hakuna amani ndani ya Simba. Lazima tufike Mo. Huyu tajiri wetu Mo si mkweli, mpaka na viongozi wake alioweka si wa kweli, kwa sababu awali alilalamika kwamba amepigwa milioni 400 kwa mchezaji anaitwa Sawa Dogo kutoka Afrika Magharibi. Yule mchezaji hakuwa na uwezo. Sasa kama wewe unamlalamikia mchezaji kwamba umepigwa milioni 400, hizo pesa kwenye uchaguzi tukamuuliza amepigwa, hao hao waliompiga akawarejesha kwenye madaraka. Sasa sisi tunahisi vipi? Kwa hiyo tukajua ni kajanja janja walikokandaa, hajanyoka. Kwa hiyo tajiri afike mahali atuachie timu, waje wengine.
Mo awache timu.
Aache Simba. Miaka yote Mo yeye ni kulalamika anapata hasara. Sasa hii biashara umelazimishwa? Akatamka siku moja Simba si biashara. Sasa wewe umelazimishwa, kwani usiache Simba? Mbona uende Africa Lion ya Mbagala uliiacha? Ulienda kwenu Singida, mbona uliiacha? Amekuja Simba baada ya kuona biashara ipo. Wachezaji, mimi mmoja wapo nikiwepo, mimi nanunua jezi. Kila msimu nanunua jezi tatu, nalipa ada, na kwenda VIP, naingia kwenye uwanja, nalipa zaidi ya shilingi 30,000. Kwa hiyo kundi lile likamvutia. Gate collection ni milioni 800 kwenye klabu ya Simba. Bado kwenye jezi zetu anatangaza matangazo yake, biashara yake, biashara zake zinatoka. Lakini yeye analalamika anapata hasara. Mwaka jana Yanga walipata walisoma mapato na matumizi ni bilioni 18, 19. Matumizi yao ilikuwa ni bilioni 18 na milioni 500. Faida wakabaki na mkononi milioni 500. Ni faida waliopata. Sasa yeye Mo kila siku anapata hasara. Mimi ningeomba iache Simba, tujaribu sehemu nyingine. Kwa sababu kabla ya wazawa sisi tulicheza nusu finali mwaka 74. Tulicheza shirikisho mwaka 93. Yeye angevunja rekodi ambazo zilitengenezwa na wazawa, ningempa saluti. Lakini hayo hayo machawa ndani ya Simba yakaenda kumpa Mo Arena. Hiyo Mo Arena hawakushirikisha. Simba ni taasisi kubwa, hawakushirikisha wanachama. Wakaenda kumbatiza rais wa heshima. Hiyo hiyo ni michawa hiyo hiyo ambayo inatuharibia ndani ya Simba. Huu kumpa urais tulishirikishwa wanachama? Hapana. Ni mmoja sijui ni nani. Tukashangaa wanambatiza kwenye media Mo rais wa heshima. Mo Arena uwanja ule alinunua Aden Nage. Angetakiwa aitwe Aden Nage Stadium, lakini ni Mo Arena. Sasa huoni kuna vitu ambavyo vinatuharibia? Ni wale watu wa kujipendekeza. Machawa kwa sasa wanaitwa. Zamani tulikuwa tunaita wapambe, ndio wale tulikuwa tunaita wapambe nuku, enzi ya ujana wetu. Sasa hivi kizazi hiki kimekuja na machawa. Kwa hiyo machawa ndio wanaharibu Simba.
Kwa hiyo sasa Simba, kama shabiki wa Simba, unafikiri inatokaje hapo? Mimi nataka nifahamu kwa sababu unaamini Simba sasa hivi marumbano, watu wamerumbana sana. Kunahitajika solution. Tunaona kuna viongozi wa serikali wanaongea, kuna viongozi wa bunge na wengine ambao pia wanazungumza, lakini bado solution haijapatikana. Kila mmoja analalamika tu. Kigwangalla bila shaka umemsikia na kile ambacho anakiongea na maandiko yake kadha wa kadha. Wewe unasemaje?
Kuinusuru Simba kuna vyombo viwili vya serikali. Kitu cha kwanza CAG aikague Simba. Kitu cha pili TAKUKURU, ili tupate jibu. Huyu anaongea hii, huyu anaongea hii. Kuwanyosha TAKUKURU na CAG wafanye kazi ndani ya klabu ya Simba, watupe majibu.
Kwani CAG na TAKUKURU mpaka wapewe maagizo ndo wanaweza kaenda, au wenyewe wanaweza kaona hali ya nini kifanyike?
Kwa sababu Serikali haipendi kuingilia hizi taasisi za soka kwa sababu kuna sheria hizi za FIFA zinakuwa ni kandamizi zaidi, kwamba hawakutaka. Sasa tutake sisi wanachama, make Mangungu au Try Again hawezi kukubali CAG aende, lakini kwa sababu hizi vilabu ni vya wanachama, wanachama tukomae, CAG aingie ikague Simba na TAKUKURU waingilie kuangalia. Baada ya CAG amkabidhi TAKUKURU. Wabadilifu ni hawa na hawa, tajiri kweli aliweka hela au ni fedha ya Simba tena ndio anaichomoa? Watu wa mahesabu ndio wamesomea vitu hivi, watupe jibu moja, alafu TAKUKURU ni watu wa kuchunguza, hawa watu wawekwe ndani, basi majela yako, magereza yako kwa ajili ya hiyo, basi wachezee jela. Gereza la Keko lipo, Ukonga ipo, Segerea ipo, magereza matatu yanawahusu moja kwa moja hao mabwana. Kama TAKUKURU itaona kweli wanakosa, CAG wa kwanza tafaidi ya mkabidhi TAKUKURU, watu waende.
Kuna watu ambao wanataka Mangungu atoke Mo. Hata mwenyewe nimesikia pia ukizungumza wewe binafsi ukizungumza kwamba hao watoke. Haya, Simba inaanza kujiendesha vipi kwa wakati huu ambapo mkishafanya mapinduzi kama hayo? Au kuna jambo lolote ambalo unahisi litakuwa sawa sawa endapo ikotokea hivyo?
Yaani hapo ndio kuinusuru Simba. Ni mwaka wa 8 tunatajiri mwekezaji, mpaka leo hakuna jibu lolote linaloonekana kwamba tuna malengo gani. Siku zote tunaishia robo final, robo finali, robo finali. Malengo ni nini? Kuna walakini kama mtu analalamika kwamba yeye anapata hasara, Simba sio biashara. Kwa hiyo maana yake kwamba hakuna Simba endelevu ya mafanikio unaiona, haipo. Kama yeye tajiri analalamika, basi aiache Simba. Aiache Simba. Wapo wawekezaji, wapo wengi wanaoipenda Simba, klabu ya Simba. Marafiki zetu Waarabu wengi, kuanzia na Bakhresa ni mwanachama wa klabu ya Simba. Anapoiacha kuanzia leo watu wanapisha hodi, haitapita hata masaa 24. Sasa akitangaza kwamba anaiacha Simba,
Hebu irudie, Mo akitangaza kwamba anaiacha Simba inakuwaje? Hebu sema.
yani hata saa 24 hazitapita, watakuja watu na mzigo wa maana. Simba haina thamani ya bilioni 20, Simba ina thamani ya bilioni 80 kwenda juu.
Aliyefanya utafiti huo kusema Simba na thamani kiasi hicho ni nani? Au unahisi?
Mimi mwenyewe vigezo, unaona uwanja, timu ya kwanza kuvunja rekodi kujaa uwanjani timu gani?
Haya, vigezo ni vipi?
Tumeuza jezi kwa siku mbili bilioni 4. Hauoni hiyo ni thamani kubwa? Siku mbili bilioni 4 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hakuna timu iliyofanya hivyo. Ule uwanja umecheua.
Hebu sogea kidogo mbele kwa sababu ya kamera, sogea.
Ule uwanja umecheua. Kwa hiyo Simba ina thamani kubwa, sio ya bilioni 20. Unanielewa sio hapo?
Na nikuuliza kuhusiana na hoja za Kigwangalla. Hamisi Kigwangalla.
Yule yuko safi, yule kama mimi. Ni watu wenye misimamo kuongea ukweli. Na alishatuambia zamani tulikuwa tunamtukana. Mimi namuomba nimtake radhi, tuliongea vibaya. Wakina Dr. Harrison Mwakyembe alikuwa waziri wa michezo na utamaduni, alitutahadharisha haya mambo. Marehemu Bi Hindu alituambia bwana, tafadhali hawa tunawajua, lakini tukaona wazuri, tukaona wabaya ni wazushi, wanataka kula. Lakini leo jibu linatoka, jibu ndio lile tunayoona, majibu yanatokea ndio hayo. Alituambia hawa watu kwanza subirini. Harrison Mwakyembe alisema wawekezaji waje watatu wanne, sio mmoja, na mpaka ili jambo likae kisheria, mwanasheria asimamie vizuri, uwekezaji uwepo, hawa asilimia iwepo, asilimia yake iwepo, 49 kwa 51. Lakini sisi tukakurupuka kwa sababu alitulambisha pipi. Tulipolamba pipi hatukujua hii pipi ina mwisho au hii pipi baadaye kuna nini. Tulipolambishwa pipi, lengo lake aingie, akaingia, tukamkabidhi timu, kila kitu tukamkabidhi. Ndio matatizo hayo yanayotokea.
Bwana, tuko Zainabu Restaurant hapa maeneo ya Mwenge, maeneo ya ITV. Tunapata vitu hapa. Nipo na Kocha Mwenda. Kocha Mwenda huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki. Bila shaka umesikia kile kitu ambacho anakizungumza kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Nini kitu gani wanakifanye ili watokane na hapo? Pengine inawezekana ni kauli ngumu sana ambayo anaizungumza, lakini inawezekana ndo dawa, mimi sijui. Kwa upande wako unasemaje? Comment basi kupitia YouTube channel Like Media ili uwe mtu wa kwanza pia kuwa mtu miongoni mwa watu ambao tunakuwa kama familia hivi, inakuwa jambo zuri sana. Na kikubwa sana tunaendelea kupata vitu hapa. Kuna ugali wa dona. Mimi huwa natumia brandi ambayo inaitwa Uhuru Brandi ya dona, lakini pia ya sembe. Ugali uko hapa, samaki uko hapa.
Kila kitu kiko hapa na mambo yanaendelea vizuri sana. Tuko Zainab Restaurant kama ambavyo nimekwambia, tunaendelea kupata vitu. Na kwa ujumla sasa, jinsi ambavyo unatazama kama hawataondoka madarakani viongozi wa Simba pamoja na mwekezaji, nini ambacho kitakuwa kinaendelea ndani ya Simba?
Kuondoka ni lazima. Ile ni klabu ya wanachama kama mimi. Kwanza tutaitisha maandamano kuwapinga live.
Sogea kidogo hivi kwa sababu
Tutaitisha maandamano ya kuwakataa viongozi wakipinga. Cha pili, tutasusia kwenda uwanjani. Hivyo ndio vitu vikubwa kumwondoa kiongozi madarakani. Mshikamano wa wanachama. Tukasema kwanza tukaitisha maandamano mpaka kwenye ofisi ya waziri wa michezo na utamaduni, tukiwa na hoja zetu hizi na hizi, lazima atatusikiliza na lazima wale mabwana wataitwa. Baada ya hapo tutasusia kwenda kwenye uwanja, kwenye mechi, lazima tutasikilizwa. Klabu sio ya tajiri, klabu sio ya viongozi. Kujiuzuru ni nafasi yao, ni pamoja na utendaji, ni sehemu utendaji tu ndani ya madaraka uliopewa. Ungekuwa haya ni madaraka ya baba yako umelisi, una haki ya kwenda mahakamani, lakini waliokugea wenye timu yao wanataka kufanya hivyo. Kwa hiyo achia, ubaki salama, uende na kazi zingine, kafanya biashara au timu yote kagombee madaraka, lakini sio Simba Sports. Mmepewa madaraka, mmeshindwa kufanya kazi. Sasa unachong'ang'ania nini?
msimu ujao na mashaka ya usajili kama mambo ataenda hivi, kwa sababu mtakuwa mnadili na migogoro baada ya kutafuta wachezaji wazuri.
Kwani hata misimu ambayo tumekaa tumeleta mchezaji gani wa maana? Aziz Ki Simba ya kwanza kumfuata, lakini tukaambiwa hela tukarudi nyuma. Pacome Simba ya kwanza tumeletewa uchu, lakini ukiambiwa pesa, ulimuona Manzoki aliletwa kwenye mkutano na wauliza wanachama wenzangu, huyu wa nini? Wamemtoa China mpaka hapa kwa gharama isiyopungua $600, ticket go and return $1,200 mpaka hapa, akalipiwa hoteli zaidi ya milioni kadhaa ili aje kuwafanya mazuzu ya Zuzuke ambaye hakuonyesha mkataba. Alichotamka, mimi sipendi kuvaa manyoka nyoka, ina maana Yanga. Sasa huyu mchezaji hana kadi ya chama ya Simba. Si mwanachama wa klabu ya Simba, unamleta kwenye uchaguzi, hana mkataba kwamba mimi nitachezea Simba. Ni kuja kuyazuzua mazuzu. Walishaona Simba mizuzu mingi na michawa tumeikamata. Wamekamata mpira pesa na Ubungo Terminal. Wale wako kwa maslahi ya kuwatetea viongozi. Kwa hiyo ndio maana wakaletewa wajinga kama wale ili kuwaragai tu. Tukaragaiwa, Manzoki akaondoka akachukua hela yake akarudi kwao.
Nimesikia wanachama wa Simba mna mkutano Jumamosi pale Gwambina. Umeipata hiyo na wewe utakuwepo?
Kwa nini nikose na mimi mwanachama, kadi iko hai nalipa kila mwaka?
Kwa hiyo Gwambina utapatikana pale.
Lazima niende.
Hoja ambazo utakuwa nazo ni zipi?
Hoja zangu nikiwaambia wanachama sinishaongea. Hawa watu tuwang'oe madarakani, tafute watu wa dhati wanaoipenda Simba kwa dhati na kwa maandishi. Tunakupa hiki, kafanye 1 2 3. Kafumue katiba, simamia. Basi ndio hoja yangu ya kwanza nitakayowaambia wana Simba.
E bwana, wana Simba ambao wataenda Gwambina, kumbe bwana kocha Mwenda naye atakuwepo pale. Kitu kikubwa sana. Mi naamini ni kuiangalia Simba ifanikiwe. Kutibuana tibuana mimi siungi sana mkono. Lakini kubakizwa na watu ambao hawafanyi vizuri pia siungi sana mkono. Mtaamua nyie nini ambacho mnaenda kuifanya. Mimi naitwa Lugano Isaiah. Asante sana kwa wale ambao wamechagua Like Media. Wakati wote tuko hapa tunapata vitu. Mtu ni afya bwana, lazima ule chakula chenye nguvu. Mimi napenda sana dona, maziwa, samaki mkubwa kama hivi. Samaki mkubwa wa namna hii anapatikana restaurant hapa Zainabu kwa bei rahisi kabisa, na vitu vingine vizuri vyote viko hapa. Asante sana kwa kuwa nasi wakati wote.